Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Yani kumekithiri sanaa sana na usanii sana, hasa kwa mashekhe wa bid'a. Yani sanaa, yani kueti umahoka mahoka kwenye ushehe umekuwa mwingi sana, kiasi haya machafu yanaendelea kwa hawa vijana na wanu kila siku wataisha mengine, sababu kuna mashehe zao ambao wana entertain. Mimi niwaulize swali, hivi mtu mwenye imani ya kweli kumwamini Allah na siku ya mwisho aweza kuhudhuria iftari ya Diamond? Aweza kuhudhuria mwaliko wa Diamond wa iftari? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kweli inawezekana? Yani Diamond leo alika iftar, Muislamu mwenye imani, matendo anayofanya Diamond ni wewe kualikwa ukahudhuria na ukacheka naye. Tena shekhe mkubwa unaotazama, unamwamini Allah wewe? Unaamini siku ya mwisho? Mtume hakuwakata maswahaba zake siku 50 kwa sababu tu hawakuhudhuria vita ya Tabuk. Hawakuhudhuria vitani, hawakuwa na hoja za kimsingi wala nyudhuru za kimsingi. Siku 50 masahaba Mtume hakuzungumza nao. Waislamu wote wakaambiwa wakisalimia wasiwaitike, wake zao wakaambiwa rudini majumbani kwa sababu ya kosa waliofanya. Makosa aliyokuwa nayo Diamond, ushenzi aliofanya Diamond, ni shehe ukaalikwa iftar ukenda. Haya mahoke yamekuwa mingi sana kwa mashehe wa bid'a. Usanii sanii ndio una entertain na kuyalea haya mambo. Ramadhani ijayo kutakuwa na mengine, kila siku waleta mengine, wanachafua mwezi wa Ramadhani. Alafu ni vijana wa Kiislamu. Watu hawa ni watu wa kutengwa katika mujitamaa, ni watu wa kutaliwa katika mujitamaa. Imewanufaisha nini kina Diamond Ramadhani zote na kina Alikiba? Na kila siku wanazidisha ushenzi, kila siku wanaharibu jamii. Wallahi wa billahi, jana nimesafiri kutoka Tanga, gari nzima miziki ni ya Diamond, Alikiba, Harmonize. Huna la kufanya, hujui ulale, hujui uzibe masikio, hujui uzibe macho. Mwezi wa Ramadhani ule uchafu wao ndani ya Ramadhani unawekwa kwenye magari, kwenye mahoteli, kwenye kadha. Hawa watu ni washenzi, watu wa ovyo, wameharibu mujitamaa na wanazidisha ushenzi. Kweli ni watu hawa, watu wakahudhuria tena shekhe atoa na kalima pale ya shukurani, Wasafi sio media ashukuru hivi. Ndugu zangu, tutakuwa tuwe serious na dini, tuwe serious. Kuna siku tutakutana na Allah tabarak wa taala. Siku hiyo mtu hakuna kitu cha kumnufaisha. Yauma la yanfa'u malu wala banun, mali zako, watoto wako, vyeo uliovipata, ushehe mliopewa na madaraka mliopewa, hayatanufaisha mbele ya Allah tabarak wa taala. Mali mlizopewa, nafasi mlizopata hazitomnufaisha mtu illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa aliyemjilia Allah kwa moyo uliokuwa salama.